Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kipindi hiki kinakujia katika moja ya jengo maarufu sana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, eneo hili la Changanyikeni. Tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na mmoja kati ya wabobezi wakubwa sana hapa nchini wa masuala ya maendeleo, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Ezron Makundi. Lengo na madhumuni ya kipindi cha Maisha ni Nyumba kuwa hapa ofisini kwake ni kutaka kuzungumza naye kuhusiana na namna gani Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kuchangia katika sekta ya nyumba, maendeleo kwa wananchi, na ukizingatia kwamba ni takribani sasa miaka 3 tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Na kumbuka Mheshimiwa Rais amelipatia shirika zaidi ya bilioni 174 kwa ajili ya kuibua ile miradi iliyokuwa imesimama ili iweze kuendelea. Na ukikumbuka kwamba kwa sasa Morocco Square tayari wapangaji na wanunuzi wa nyumba wako wanaendelea kuishi pale, lakini wale wa ofisi na maduka ya biashara tayari wamekwisha anza shughuli zao. Tukizungumzia 7-Eleven, mradi mkubwa ulioko kule Kawe, tayari mkandarasi yuko eneo la kazi akiendelea na utekelezaji wa ujenzi wa majengo yale. Yote haya ni kufuatia kuungwa mkono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameliruhusu shirika kukopa kiasi cha bilioni za fedha nyingi ili kuweza kuikwamua miradi hii. Lakini miradi hii kwa namna moja ama nyingine na ile inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini kwa takriban mikoa yake ipatayo 23 imechangia kwa kiasi gani kukuza maendeleo ya nchi yetu. Dr. Ezron yuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha wewe mtazamaji wetu kufahamiana na hilo.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Dokta, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Nakushukuru sana, asante.
Unapolisikia Shirika la Nyumba la Taifa, unalisikia ama unaliona ni shirika la namna gani na unalizungumziaje wewe ukiwa mbobezi hasa katika masuala ya maendeleo?
Tumezoea katika maeneo ya mijini kuona miaka ya hivi karibuni shirika limejibrandi, kuna rangi kama ya njano. Tuligundua pia kwamba shirika lina majengo mengi sana, lakini toka miaka ya nyuma tunafahamu kwamba sehemu kubwa sana ya makazi mijini haswa yaliyokuwa kwa watumishi wa umma, lakini pia kwa makazi binafsi yalitokana na shirika la nyumba. Na kama tunavyofahamu nyumba na makazi ni moja ya mahitaji ya msingi kabisa ya binadamu, yaani kama ambavyo unazungumza malazi na makazi na mavazi, lakini pia makazi ni kitu muhimu sana ambacho binadamu anakihitaji kama namna ya kuweza kuendesha maisha yake.
Mavazi.
Na kwa tafsiri hiyo kama inavyofahamika, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja ya mashirika ya awali kabisa kuyaanzisha ni Shirika la Nyumba la Taifa ambalo nadhani lilianzishwa mwaka 62. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa namna gani swala la nyumba na swala la makazi ni kipaumbele cha taifa letu, lakini pia kwa jamii yetu na maisha ya Watanzania.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nikilitazama shirika la nyumba naona ni moja ya mashirika ambayo kwenye swala zima la huduma za kijamii ina umuhimu sana.
Tukiangalia mradi wa Morocco Square ambao uko pembezoni kabisa mwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi, lakini pia tunapoutazama mradi huu na tukiangalia swala zima la maendeleo, mradi huu kama ambavyo unapita katika picha, mtazamaji anapata kushuhudia, ni mradi uliopo katika msingi mmoja, lakini kuna majengo makubwa manne yako pale, ndio maana tunajumuisha ofisi, makazi, hoteli na kadhalika. Unapata taswira ipi katika swala zima la maendeleo?
Kwa ninavyofahamu katika tafiti zangu pia za swala la maendeleo katika sekta ya teknohama na maendeleo ya watu, ukanda wa Morocco au tuseme kuanzia Morocco unakuja mpaka kipande ambacho kinafikia eneo la Mwenge, watu wamekibatiza jina la Silicon Dar. Ni eneo nyeti sana katika swala zima la maendeleo ya sekta ya teknohama. Ukitazama hicho kipande kinazo taasisi na asasi nyingi sana ambazo ziko kwenye sekta ya teknohama.
Makampuni makubwa yote ya simu yako katika ukanda huo. Mataasisi na mashirika ya umma ambayo yanahusiana na masuala ya maendeleo ya TEHAMA, ikiwemo hata sehemu ya kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo inahusika na masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kampasi ya CoICT, zote ziko katika ukanda huo. Kwa hiyo mradi wa Morocco Square umekaa katika sehemu muhimu na nyeti sana kibiashara, na kama mnavyofahamu sehemu ya ile barabara pia inaingia kwenye mradi wa BRT. Kwa hiyo kutakuwa kuna utanuzi unaohusisha swala la huduma za usafiri wa mwendokasi, lakini ni moja ya sehemu ambazo zimechangamka na zinachangamka kwa kasi ya hali ya juu. Kwa shirika la nyumba kuweka mradi wake mkubwa pale wa ujenzi wa Morocco Square, nadhani ni jambo la kimkakati, na mimi nadhani kuna matarajio makubwa sana ya kibiashara. Naamini kutakuwa na wapangaji wengi ambao wako katika sekta hii ya teknohama, lakini na aina nyingine za wapangaji ambao pengine wanahitaji huduma katika ukanda huo ambao kama nilivyosema unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo ni strategic kibiashara.
Aha. Lakini ukiutazama mradi huu wa Morocco Square, lakini na miradi mingine ambayo inatekelezwa na shirika la nyumba hapa nchini, na tukirejea katika sensa iliyofanyika hivi karibuni, ilionyesha uwepo wa uhitaji mkubwa sana wa makazi kwa wananchi hapa nchini. Unadhani katika hili shirika kwa namna moja ama lingine limeweza kufanikisha kwa kiasi gani kuhakikisha tunawasaidia wananchi kuweza kupata makazi, tena makazi yaliyo bora?
Kama ulivyosema, sensa ya makazi na watu imeainisha uhitaji wa nyumba zisizopungua milioni 3,800,000 katika taifa letu, na tafsiri yake ni lazima sasa kwa kuzingatia pia ukuaji wa idadi ya watu, ongezeko la idadi ya watu katika taifa letu ambalo sasa liko kwenye kiwango cha takribani 3%. Maana yake ni kwamba swala la uhitaji wa makazi lakini pia nyumba ni jambo nyeti sana na la muhimu sana, na hivyo basi ni muhimu kila mwaka kwa mujibu wa takwimu hizo walau takriban nyumba 500,000 ziwe zinajengwa kila mwaka. Shirika la Nyumba la Taifa likiwa ni sehemu ya wadau katika swala zima la sekta ya ujenzi, haswa ujenzi wa nyumba, kuweka nguvu kubwa katika kujenga miradi hii mikubwa, ukiwemo huo wa Morocco Square, lakini pia na ule mradi wa 7-Eleven ambao nimesikia kwamba sasa unarejea. Ni jambo ambalo linaleta matumaini makubwa sana katika kufufua na kuendeleza swala zima la sekta ya nyumba katika taifa letu. Mahitaji ya makazi katika jiji linalokuwa la Dar es Salaam, lakini pia katika taifa linalokuwa kwa idadi ya watu, sasa hivi tuko milioni 61, inakaribia 62. Maana yake ni kwamba ni muhimu sana kuwa na uendelezaji wa sekta ya nyumba, na kwa maana hiyo serikali kupitia shirika la nyumba ikiwa ni mdau katika ujenzi wa nyumba, hili ni jambo la kupongeza na ni jambo ambalo lina umuhimu sana katika swala zima la kuleta maendeleo ya taifa letu. Wananchi wanahitaji makazi, lakini pia tunahitaji majengo ambayo yanaweza kaweka chachu ya biashara ili huduma mbalimbali zipate sehemu ya kufanyika na hivyo watu waweze kupata huduma kupitia biashara zitakazowekwa katika maeneo hayo. Lakini pia kwa mradi wa Morocco Square ambayo ndani yake pia kuna hoteli, nadhani ni jambo muhimu na maduka, inaweza ikasaidia pia kuchochea sekta kama hizo za utalii na swala la malazi kwa wageni ambalo linaweza likasaidia pia kuongeza fedha za kigeni na hivyo kukuza pia pato la taifa letu. Kwa hiyo vyote kwa ujumla wake naweza nikasema ni mambo ya muhimu sana haya.
Tukiangalia, wewe ni mbobezi Dr. Makundi na mhadhiri pia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unadhani kwa namna gani shirika limeweza kuchangia swala zima la maendeleo ya nchi hususan katika utekelezaji wa miradi ambayo imekuwa ikiijenga, tunapoizungumzia hasa sekta ya nyumba?
Sekta ya ujenzi kwa ujumla kama nilivyosema ni sekta muhimu. Tukiachana na swala la makazi kama muhimili muhimu kwa mahitaji ya binadamu, lakini ujenzi ni sekta ambayo kama nikitazama kwa mfano takwimu za mwaka 2022 ulichangia takribani 8.3% ya pato ghafi la taifa, na kwa maana hiyo ni sekta muhimu sana, lakini pia ni sekta inayotoa ajira nyingi sana. Lakini pia mimi naweza nikasema ujenzi ni moja ya sekta ambazo zinatumia sana rasilimali za ndani kwa maana ya bidhaa au malighafi zinazozalishwa na viwanda vyetu vya ndani pamoja na vingine ambavyo vinatoka nje. Lakini ukitazama kwa mfano sekta ya saruji imejitosheleza, matumizi mengine kama mchanga, kokoto na kadhalika, lakini pia nguvu kazi inayotumika katika sekta ya ujenzi kwa kiasi kikubwa ni ya humu ndani. Kwa hiyo utoaji wa ajira za ndani na uchangiaji katika kulipa kodi ni kitu muhimu sana ambacho kinachagizwa na hii sekta ya ujenzi. Kwa hiyo shirika la nyumba kujiingiza katika miradi ya ujenzi sio tu kwamba inatoa fursa ya kupunguza ufinyu wa makazi ambao tayari umeshabainishwa katika sensa ya makazi na watu, lakini pia unasaidia kuchochea upatikanaji wa ajira na katika kuchangia pia mzunguko mzima wa fedha katika uchumi, na hili ni jambo muhimu sana ambalo linahitajika kwa afya ya uchumi wa taifa letu.
Sanjari na hilo, katika tafiti zako ambazo umekwisha zifanya hususan katika sekta ya nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kwa namna gani kuchagiza katika swala zima la maendeleo ya nchi?
Kama tunavyofahamu, tunajua pia kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna miradi ambayo ilianzishwa na shirika la nyumba, na kwa bahati mbaya na kwa sababu ambazo pengine hazikuwa bayana sana, miradi hiyo ilisimama, na nadhani ilisimama kutokana na maamuzi ya serikali. Sasa pengine tusirudi nyuma sana kujaribu kufukua hayo, lakini kusimama kwa hiyo miradi kwa kipindi, kwa mfano mradi wa 711 kule Kawe, nadhani imepita miaka 5 toka mradi huo uliposimama. Tafsiri yake ni kwamba hatua za awali za ujenzi wa mradi ule zilitoka katika mfumo wa mkopo. Hii ni mikopo ambayo tumekopa na ina riba. Mlundikano wa riba zile ni hasara kwa taifa letu, kwa sababu hizi ni fedha za umma. Kwa hivyo kwa utashi wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona ipo sababu ya msingi katika kujaribu kurejesha ile miradi ili tusiendelee kupata hasara kama taifa. Kama ulivyosema, akaliruhusu shirika liweze kuchukua mkopo na hivyo kufufua au kuendeleza tena mradi huo hadi ufikie ukomo. Kama ambavyo tumeona Morocco Square iko kwenye hatua hizo za upangaji, nimeona kwamba kuna asilimia kadhaa tayari ya wapangaji wameingia. Maana yake ni kwamba kama shirika litakuwa na umakini na weledi katika kusimamia sasa ujenzi wa kumalizia ile Kawe 7-Eleven, maana yake sasa na kwenyewe tutakwenda kwenye hatua ya ziada, watapatikana wanunuzi na wapangaji, na kwa maana hiyo tayari kiwango cha fedha ambazo shirika linaingiza kitaongezeka. Na labda niseme tu labda inakuwa kama ni coincidence kwamba Mheshimiwa Rais alimrejesha aliyekuwa mtendaji mkuu wa shirika la nyumba, lakini baadaye akamweka kwenye nafasi nyingine ambayo inamfanya yeye ni msimamizi wa mashirika yote ya umma katika taifa letu. Nafasi hiyo inamfanya awe na nafasi ya kujaribu kuweka chachu na kuchochea mabadiliko makubwa katika mashirika ya umma, na nimemsikia pia kwa sauti yake Bwana Mchechu akisisitiza sana kwamba ni muhimu sana kila shirika la umma liweze kuchangia gawio, lakini pia lijiendeshe kwa ufanisi na hivyo kuchangia katika mapato ya serikali kwa kutoa gawio, lakini pia kuchangia katika pato la taifa na ujenzi wa taifa kwa ujumla. Bahati nzuri zaidi pia ambaye Mheshimiwa Rais amempa dhamana na kumwamini katika kuliendesha shirika la nyumba la taifa ni mtu ambaye namfahamu pia, ni mtu makini sana, na naamini na imani naye kwamba atalisimamia hili shirika na kuhakikisha kwamba hii miradi ambayo ipo sasa na haswa hii ambayo inafufuliwa inafanyika kwa tija, inaweka pia thamani kwa shilingi ya Mtanzania na kupunguza sasa zile changamoto za kuwa na mrundikano wa madeni na riba, na hivyo kuhakikisha kwamba baadaye kiwango cha gawio lakini pia kiwango cha mapato ambayo anayapata kwa mwezi kutokana na pango, lakini pia marejesho ya mauzo ya nyumba ambazo ziko kwenye miradi yake inakuwa ni kubwa na inaongezeka kwa kiasi kikubwa.
Dokta, tukiangalia kwa upande wa uendelezaji wa milki, Shirika la Nyumba kwa sasa linatekeleza mradi mkubwa sana unaojulikana kwa jina la Samia Housing Scheme. Kwa sasa imeanza na eneo la Kawe, lakini baadaye nyumba hizi ambazo zinatarajiwa kujengwa nchi nzima takriban 5,000 itaendelea katika baadhi ya mikoa. Kwanza hebu tuangalie tu utekelezaji wa mradi huu katika eneo la Kawe, ukiwa kama mtafiti lakini pia mbobezi wa masuala ya maendeleo, unalizungumzia?
Ile ni sehemu ambayo huwa napita na hata jana nilipita. Kiukweli ni mradi ambao pia unatia moyo. Kasi ya ujenzi ni kubwa. Kwa nilivyoona jana, nimeona hata finishing ya ndani tayari imeanza kufanyika. Kwa hiyo labda niseme tu kwa hili, huu ni mradi ambao naona unafanyika pia kwa tija na kwa weledi, kwa kasi nzuri, na kwa maana hiyo matarajio ni makubwa sana katika mradi huu. Nadhani ni mradi ambao pengine una nafasi kubwa sana ya kukamilika kwa wakati bila kuchelewa au kusuasua. Kwa hivyo nina imani na matarajio makubwa sana kwenye swala zima la ufanisi na utendaji katika mradi huo. Lakini umetaja nyumba 5,000, lakini pia ukasema hii ni sehemu tu hii ya Kawe, itaendelea pia katika sehemu na mikoa mingine. Na labda niseme Samia Housing Scheme ni mradi wa nyumba za gharama nafuu. Huu unamlenga Mtanzania wa maisha ya kawaida kabisa yule wakati. Kama tulivyozoea kwa kipindi cha nyuma, pengine tuseme miradi ya shirika la nyumba kwa kiasi kikubwa, ukiacha michache, ilikuwa zaidi inalenga wale watu wa kipato cha juu ambao wanakaa katika maeneo ya katikati ya miji. Lakini huu na hii ambayo tunaitaraji kufikisha nyumba jumla 5,000 unalenga hawa wakazi wa maisha ya kipato cha wastani ambao nadhani Ni muhimu sana kuwatazama watu hao kwa sababu na wao pia wanayo haki ya msingi kama sehemu ya maendeleo ya taifa lao kufurahia kazi inayofanywa na serikali na hivyo kuweza kupata manufaa kama haya ya kupata makazi mazuri na ya kisasa, lakini pia kwa gharama ambazo zinaendana na kipato chao. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba shirika wajitahidi kumalizia zile nyumba na tuone namna ambavyo sehemu ya Watanzania ambao ni wa kawaida kabisa ambao wanahitaji pia kuwa na makazi ambayo ni decent waweze kupata fursa ya kumiliki nyumba zao katika eneo lile. Kwa hivyo na hii mingine nayo tunaitarajia ije, na hivyo tuone namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu lakini pia serikali yetu inawajali wananchi wa kawaida, na kwa hivyo uwekezaji katika hii miradi kupitia shirika la nyumba inagusa na kulenga maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa, sio tu wafanyabiashara wakubwa au wale ambao wana kipato cha juu, lakini pia na hawa wa kawaida. Kwa hivyo nadhani huu ni utekelezaji mzuri sana wa ile kauli mbiu ya hapa kazi tu, kuhakikisha kwamba kazi inaendelea na hivyo Watanzania wote wanapata fursa ya kuwa na makazi.
Ukiangalia utekelezaji wa mradi huu katika eneo la Kawe umechagiza vipi katika suala zima la maendeleo? Kwa sababu wewe ni mbobezi na ni mtafiti mashuhuri sana, lakini ujenzi tu wa nyumba zile katika eneo la Kawe, kwa sababu shirika lina maeneo sehemu mbalimbali, lakini uwekaji wa mradi ule mkubwa katika eneo la Tanganyika Packers Kawe, unadhani kwa namna moja ama nyingine katika suala zima la maendeleo shirika limeweza kuchagiza vipi hili?
Bahati nzuri lile ni eneo ambalo lilikuwa halijafanywa maendelezo, lilikuwa ni eneo ambalo liko wazi, na kwa hiyo shughuli za ujenzi zinazofanyika pale ni jambo ambalo linachochea ajira, lakini pia upatikanaji wa fursa. Naamini eneo la Kawe kwa ujumla wake pia litaibua fursa nyingi za kibiashara. Ni eneo ambalo limechangamka, lakini nadhani litachangamka zaidi baada ya kuwa na wakazi ambao watakaa katika eneo la nyumba za Samia Housing Scheme. Lakini jingine labda ambalo naweza nikalisema pengine kama chachu kwa shirika la nyumba, nimesikia juzi kupitia bajeti ya Wizara ya Ujenzi mkakati wa kuitanua barabara ya Old Bagamoyo kuwa na njia nne, kwa sababu hofu yangu kubwa katika ukanda ule wa Kawe ilikuwa pia ni upatikanaji wa njia nzuri za miundombinu ya usafiri, kwa sababu kiukweli zile nyumba ni nyingi na tunatarajia kutakuwa na watu wengi ambao watakuja kwenye eneo lile. Kwa hiyo kama haya mambo yakienda sambamba kwamba ukamilifu wa zile nyumba ukapata wakazi, lakini vile vile ukamilifu wa miundombinu ya barabara ambayo itachochea na kurahisisha swala zima la usafiri kulifikia lile eneo na maeneo mengine ambayo yanazunguka eneo la mradi, nadhani mambo yatakuwa mazuri sana na tutakuwa na upatikanaji wa huduma zilizo nzuri, makazi ya uhakika, lakini pia eneo la Kawe pia litapanda thamani na wakazi wa maeneo yanayozunguka eneo lile katika swala zima la utoaji huduma na biashara. Kawe ni eneo lina soko, lina stendi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chachu ya maendeleo katika ukanda wa Kawe pia itakuwa kubwa na nadhani patabadilika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na huu mji mdogo wa Samia Housing Scheme ambao unajengwa pale kwenye ile eneo kupitia shirika la nyumba.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Kumbuka, unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Mimi naitwa Elias Msese, ni mkurugenzi wa usimamizi wa miliki wa Shirika la Nyumba la Taifa. Ninaangalia kipindi pendwa cha Maisha ni Nyumba. Asante.
Katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yako majengo mengi tu ambayo yanatoa elimu tofauti tofauti, lakini katika ofisi hii tuliyoko hapa ndani ni katika jengo la Shule Kuu ya Biashara, ndipo ninapozungumza na mbobezi lakini mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya maendeleo, anaitwa Dr. Ezron Makundi. Huyu tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo shirika limechangia kwa namna moja ama nyingine katika sekta ya maendeleo hapa nchini, na tumejikita kwa kuangalia mradi wa Morocco Square, 7-Eleven, lakini pia utekelezaji wa miradi mingi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Kipindi Maisha ni Nyumba, hujachelewa. Karibu uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Daktari, hebu tueleze katika takwimu au tafiti ambazo umezifanya katika sekta ya nyumba, hususan katika suala zima la maendeleo. Shirika la Nyumba la Taifa linatekeleza miradi sehemu mbalimbali, limefanikiwa kwa kiasi gani kuongeza pato la nchi?
Sina takwimu halisi la hili, lakini ninaona miradi mikubwa ikitekelezwa na shirika hili. Tumeitaja hii ambayo tumeizungumzia mikubwa ya hapa Dar es Salaam. Nafahamu kuhusu uliopo Dodoma kule Iyumbu, nimesikia pia kulikuwa kuna mradi katika jiji la Arusha na miji mingine mikubwa ya taifa letu.
Nafahamu kwamba Samia Housing Scheme itakwenda katika mikoa mingi katika taifa letu, lakini pia na miji midogo. Shirika la Nyumba mi naamini kwamba linayo nafasi kubwa sana katika kutoa huduma, lakini pia kwa upande mwingine katika kuchagiza na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu kwa kujenga majengo ambayo yanaweza katoa fursa za kibiashara na hivyo kuwa na watu ambao wanapata nafasi ya kupanga au kununua na hivyo kufanya biashara, na hii biashara ikiwa ni sehemu ya maendeleo ya uchumi. Lakini pia vile vile kama alivyosema kupata makazi, lakini pia ni shirika ambalo linachangia katika mapato ya serikali. Hili ni shirika la umma, mapato yake yanarudi katika mfuko mkuu wa serikali kupitia gawio kama shirika la umma ambalo liko chini ya ofisi ya msajili wa hazina. Na hili ni jambo ambalo pia vile vile ni chanya katika muktadha mzima wa maendeleo ya taifa letu. Ambacho ninakiona ni kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi na kasi, lakini pia msukumo unaotokana na utashi wa kisiasa wa rais wetu ambao amekubali kuwaruhusu kukopa, lakini pia kuendeleza miradi, ni wao tu kutekeleza wajibu wao wa kuiendeleza kazi, kufanya kazi kwa tija na kujenga. Lakini niliona pia mwaka jana shirika la nyumba liliweka kidogo chachu katika kufuatilia madeni, kwa sababu ukiwa mwenye nyumba usipoweza kurecover malipo ya pango kutoka kwa wapangaji wako, nafikiri hilo nalo ni changamoto. Kwa hivyo ukarabati wa nyumba za zamani, lakini pia usimamizi mzuri wa wapangaji walioko katika nyumba zilizoko kwenye shirika la nyumba, nadhani hii pia ni hatua nzuri sana ambayo inaweza kufanyika. Kwa hiyo nafikiri hili ni eneo nzuri sana ambalo naliona kama linasaidia pia shirika kuweza kuwa na tija na ufanisi.
Sanjari na hilo, tulipo sasa ni kipindi cha miaka 3 tangu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Hebu tupe mtazamo wako na namna ambavyo rais ameweza kutoa fedha kwa ajili ya shirika kuweza kuikwamua miradi hii.
Yaona kwenye kikao cha wataalamu kule Tarime. Lakini kwanza kuwapa sekta nafasi, kama kuna mawazo mbadala basi watoe mawazo.
Katika suala la maendeleo, shirika hapa litaweza kunufaika vipi na lenyewe?
Kama tunavyofahamu, sehemu ya 4R za Rais Samia ni pamoja na reforms, mageuzi labda tuseme katika uendeshaji wa mashirika ya umma ambao unakwenda kwenye mrengo wa kuwa na tija.
Lakini la pili, kutokana na uzito wa fursa hizi, hakikisheni mnafuata utaratibu na ushirikishwaji.
Shirika nimeliona likiamka kwa kuamsha miradi ambayo tunaona kwamba kwa kiasi fulani ilikuwa kama imelala. Hiyo ni habari njema. Shirika linakuja na miradi mipya, na katika miradi hiyo kuna balance kati ya miradi ambayo inamgusa mwananchi wa kawaida, lakini pia katika miradi ambayo ipo katika maeneo makubwa na nyeti ya kibiashara ambayo yanagusa wale ambao wako kwenye ile sehemu ambayo ni ya kiuchumi iliyochangamka. Kwa hiyo mimi naliona kama ni shirika nyeti na la kimkakati ambalo linaweza likatusaidia kama taifa, sio tu kupata huduma za makazi, lakini pia vile vile kuweza kupata kipato, kwa sababu kama nilivyosema pale awali, sekta ya ujenzi ni ya muhimu sana katika kuchochea uchumi wa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunatamani tufike kwenye 10% katika mchango wa sekta ya ujenzi, na sekta ya nyumba ikiwa ni mojawapo, na shirika la nyumba likiwa ndio champion au kiongozi katika swala zima la ujenzi wa miradi ya nyumba ambayo inaweza kumsaidia mwananchi au Mtanzania kuweza kupata makazi na maeneo ambayo anaweza kutumia kufanya biashara.
Daktari, katika tafiti zako mbalimbali ambazo umezifanya na tukiangalia Shirika la Nyumba la Taifa katika mikoa takriban 23 ipo linatoa huduma huko, na pia sehemu nyinginezo pembezoni shirika limeweza kuwekeza nyumba za makazi katika halmashauri na kadhalika. Na moja ya sehemu ambayo uliweza kuitaja ni Iyumbu, lakini nina imani umefika sehemu mbalimbali kutokana na kazi yako ambayo unaifanya. Unaizungumziaje hiyo miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hususan katika miji ya pembezoni?
Kuifungua na kuitanua miji ni hatua nzuri sana ya kimkakati, kwanza katika kuchochea maendeleo katika maeneo ya pembezoni mwa miji, lakini pia kupunguza misongamano katikati ya maeneo ya majiji au miji mikubwa, kwa sababu tunapata pia hasara kutokana na swala zima la misongamano, watu kuwepo kwenye foleni kwa muda mrefu, lakini pia movement zikiwa ngumu, maana yake ni kwamba hiyo ni changamoto. Lakini pia na hata swala zima la upatikanaji wa miundombinu pamoja na huduma, sio tu barabara, lakini pia kwa mfano tumeona kwa mfano masuala ya mafuriko yametukuta kutokana na mvua zinazoendelea. Kukiwa na miji ambayo imetanuka kidogo, swala zima la mifumo ya maji na huduma zingine inakuwa ni mizuri zaidi. Lakini mi nadhani ukuaji na upanuzi wa miji sio jambo dogo na sio jambo jepesi, linahitaji mtu ambaye ataliwekea kama mwongozo. Sasa wafanyabiashara wapo, nimeona baadhi ya watu binafsi ambao wameanzisha miji midogo au miradi yao ambao unaweza ukasema pia kwa namna fulani inaleta chachu, lakini nadhani shirika la nyumba linapaswa kuwa ndio kiongozi katika eneo hilo, kwamba kama tunadhani kwamba tunahitaji kutanua au Kukuza miji na kujenga miji mipya, basi shirika la nyumba likienda mahali, tunadhani kwamba ni shirika ambalo linaweza kuwa na miradi mikubwa, na ukiwa na miradi mikubwa maana yake wengine watakuja pale watakufuata. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwa mfano mji unaungana unakuja kuwa mji mmoja, wakati ilikuwa ni mji na hizi zingine zilikuwa ni kama maeneo ya kuzunguka mji ambayo yalikuwa kama mashamba. Maana yake sasa shirika la National Housing linakuwa sasa ni chachu ya kuikuza na kuitanua hii miji, kuanzisha maeneo mapya ambayo wengine wanaweza wakaja pembezoni mwake mwa ile miji kwa ajili ya huduma, lakini pia kwa ajili ya makazi, kwa sababu tunaamini kwamba miradi ambayo inajengwa na shirika la nyumba ina nafasi kubwa, kwa sababu ni mikubwa ya kupata huduma za kijamii zikiwemo umeme, maji na huduma zingine. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaogopa kutanuka kusogea hizo sehemu kwa sababu pengine ya kutokupatikana kwa huduma, wanapata uhakika wa uwepo wa hizo huduma, lakini pia na wale watakao kuwa wanunuzi na wapangaji kwenye mradi wanatengeneza fursa ya upatikanaji wa uhitaji wa huduma kama za biashara ndogo ndogo na nini ambazo zitasukuma wale ambao wanadhani kwamba wanaweza kuwahudumia wale walioko kwenye ile eneo kuja pale sasa. Kwa hiyo ni swala la chachu ya maendeleo, ni swala la kutanua miji, kupunguza miji isiwe congested sana, lakini pia kuchochea uchumi wa taifa kama alivyosema, ikiwa ni pamoja na kutengeneza ajira na kupunguza changamoto tulionayo ambayo inazungumzwa ya uhaba wa nyumba ambao tunauona unaongezeka kutokana na uongezeko pia la makazi ya watu.
Ukiliangalia hilo kwa juu juu tu, mtu anaweza akaona kwamba labda kwa wakati mwingine shirika limekuwa likipeleka miradi kama hii maeneo ya pembezoni ni kwa ajili labda kutaka kuuza tu na kupata pesa, lakini wewe ukiwa kama mbobezi umetufafanulia vizuri sana hapa na kuonyesha kwamba ipo haja ya shirika kuweza kuwekeza maeneo ya pembezoni na mbali zaidi, ili hata huduma zingine zinaweza kufika kwa haraka, na shirika limekuwa likifanya hivi kila wakati. Unapopata nafasi sasa hivi ya kuzungumza katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, unadhani kwa mtazamo wako na kwa tafiti ambazo labda umefanya katika suala zima la maendeleo, miradi ama nyumba ndogo zinazojengwa za makazi sehemu mbalimbali zimechangia kwa kiasi gani kuweza kubadili maeneo ya maeneo husika, lakini pia katika kuongeza kipato kwa wananchi walioko katika eneo hilo na hata kuweza kuibua maendeleo zaidi ya mkoa husika ama halmashauri na wilaya na kadhalika?
Ni dhahiri kabisa kwamba miradi hii ni chachu kubwa, imevuta watu, imevuta uwekezaji na hivyo kufanya kuwa na maendeleo ya haraka na ya kasi kabisa katika maeneo ambayo wamekuwa wakijenga au shirika limekuwa likijenga miradi yake. Na kwa hiyo mimi hili ni jambo ambalo nalipa chanya, lifanyike, liendelezwe kwa sababu matokeo yake yanaonekana kabisa, wala hakuna shaka.
Ukipewa nafasi ya kukutana na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Hamadi Abdalla kwa sasa, ukiwa kama mbobezi wa masuala ya maendeleo, kipi unatamani kumshauri?
Mheshimiwa Rais amemwamini, amempa dhamana. Hili ni shirika kubwa sana, lakini pia ni shirika linalosimamia rasilimali nyingi sana. Ukiacha rasilimali za miliki ambalo shirika inalo, lakini pia rasilimali za fedha ambalo shirika imeridhiwa kuweza kukopa na hili kuweza kujenga miradi mikubwa ya kimkakati. Namuomba aendeleze kazi kwa kufanya kazi kwa bidii na weledi, na hivyo kuhakikisha kwamba miradi ambayo iko mbele yake inakamilika, wapangaji wanapatikana, shirika linaongeza kipato chake na hivyo kuchangia katika mapato ya serikali kupitia gawio, lakini pia vile vile wananchi wananufaika zaidi na majengo ambayo shirika la nyumba linayajenga.
Ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Ezron Makundi, ambaye ni mbobezi wa masuala ya maendeleo. Tumezungumza naye ofisini kwake hapa kuhusiana na swala zima la namna ambavyo shirika limeweza kuchagiza maendeleo ya nchi na hivyo kuongeza pato kwa taifa. Hapa tulipo ni ofisini kwake, ofisi iliyopo katika moja ya jengo la shule ya biashara katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. La ziada hatuna zaidi ya kukushukuru wewe kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki.
Asanteni sana.
Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuleta kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni mtangazaji wako Domina Rwemanyila. Asante na kwa heri.
Yetu ni bora kwa makazi bora.